Nipongeze wizara na watendaji, lakini pia niwapongeze wanangu wa Yanga na Simba. Nawapongeza Yanga na Simba kwa kuitumia vizuri fursa niliyowapa ya goli moja milioni 5. Wameitumia vizuri sana. Kwa hesabu nilizo nazo, nadhani Yanga wameshalamba milioni 30 na Simba jana 35 na nyuma nadhani walikula 5. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuitumia vyema fursa hii. Na ni imani yangu kwamba ile kasi iliyoko miguuni ya milioni 5 kwa goli itaendelea kuwepo huko mbele milioni 5 zitakapoondoka. Lakini kwa sasa hivi niwahakikishie wale waliokuwa wakitania jana, niliona utani, nampigia Msigwa, naambia hebu maliza mpira haraka, mimi pesa zimeisha. Michezo oye! Nataka niwahakikishie kwamba mama bado anazo, wekeni mipira kwenye wavu, bado zipo. Wekeni mipira kwenye wavu, jengeni jina la nchi yetu, bado zipo. Ndugu zangu, mafanikio tuliyoyataja yote hayakuja bila kuwa na changamoto. Ninajua kwamba bado tuna changamoto kadhaa za kuzifanyia kazi. Na changamoto hizi ni kwa wanawake wote wa Tanzania au kwa Watanzania wote. Bado tuna changamoto nyingi zikiwemo mambo yanayotokea duniani, vita inayopiganwa huko duniani, athari zake zinakuja mpaka huku kwetu. Tumetoka kwenye changamoto kubwa ya Uviko 19 ambayo bado athari zake tunazo, zinatumiza mpaka leo. Mabadiliko ya tabia nchi samahani, pia nayo ni changamoto. Changamoto ambayo inatufanya tusiweze kuzalisha chakula kwa wingi katika maeneo mbalimbali. Na changamoto hizi si kwa Tanzania peke yake, bali ni ulimwengu mzima. Changamoto hizi zinasababisha bei za vyakula zipande, bei za bidhaa zipande. Changamoto hizi zinafanya vitu vingine viwe adimu ndani ya dunia hii. Lakini nataka niwahakikishie wananchi, kwa changamoto zozote zitakazojitokeza, kama tulivyokabiliana nazo kule nyuma, tulipopata changamoto ya bei ya mafuta, serikali ilipiga kifua na kuweka bilioni 100 kama ruzuku kwa wauza mafuta ili bei ziwe za wastani na wananchi waweze kununua mafuta. Tulipopata changamoto ya kupanda kwa bei ya mbolea, serikali ilisimama na kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, jambo ambalo bado linaendelea. Tulipopata changamoto ya hali ngumu ya uchumi, Serikali tulichukua hatua kadhaa kupunguza makali ya hali ngumu ya uchumi kwa wananchi wetu. Kwa niseme serikali tuko macho. Changamoto jinsi zitakavyojitokeza tutakwenda kukabiliana nazo kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanakuwa na ustawi mzuri wa maisha yao. Nilikuwa nimesema changamoto hizi ni kwa dunia. Hali ni mbaya zaidi kwa wenzetu kuliko kwetu. Tulikuwa tuna mkutano wa mapinduzi ya kijani jana. Takwimu zilizotoka za ukame na upungufu wa chakula ndani ya Afrika Mashariki na maeneo mengine zinatisha, lakini Tanzania bado tuko vizuri. Upungufu wa fedha za kigeni kwa wenzetu hali ni mbaya sana. Tanzania bado tuko vizuri. Tuna akiba ya miezi kadhaa, wakati wengine hawana akiba hata ya wiki ijayo. Kwa hiyo niwaahidi kwamba serikali yenu iko makini na tutakwenda kukabiliana na changamoto jinsi zinavyojitokeza. Ndugu zangu, kuna changamoto kubwa moja ambayo huwa hatuizungumzi sana. Changamoto hii ni kwamba kama tulivyo leo hapa tumekaa na kupendeza. Tunaposimama tunasema ajenda ya mwanamke ni moja, lakini tukiingia maeneo mengine tunagawanyika. Ule umoja wa wanawake hauonekani. Mimi sisemi wote tuwe na itikadi sawa ya kisiasa, hapana. Kama wanadamu lazima tutapishana. Yale ya msingi yanayomsibu mwanamke wa Tanzania lazima wote tupaze sauti kwa pamoja na tuyaseme. Manyanyaso tunayoyapata kwenye siasa wanawake, lazima wote tupaze sauti tuyaseme. Tulazimishe vyama vyetu vibadilike, twende kwenye muonekano ule, mwenendo ule tunaosema 50 kwa 50, ingawa mwendo ni polepole, lakini dalili zionekane. Tunaposimama majimboni, vyama vyetu vituunge mkono, ndipo tutakapoweza kujaza bunge wanawake. Tukisimamishwa kimtego mtego na kuwapa nguvu wanaume, hatutakwenda na ajenda zetu. Niwaombe sana kwa mambo yanayotuhusu wanawake wa Tanzania, tupaze sauti kwa pamoja. Kwa yale mengine basi kila mmoja atapaza sauti kwa upande wake, lakini yanayotuhusu twendeni kwa pamoja.